Karibu ndugu, na kwa siku ya leo tunataka nikuelekeze kuhusiana na mbegu maarufu sana zinazozalisha mafuta ya kupikia duniani, tunaita oils of the world. Mbegu maarufu sana zinazozalisha mafuta ya kupikia duniani. Yaani hizi mafuta unaweza ukaenda sehemu yoyote, bara lolote na ukazipata. Kwa hiyo leo nimekuandalia takriban mbegu aina 14 ambazo huzalisha mafuta ya kupikia duniani na ni maarufu sana. Mbegu aina ya kwanza ambayo hutuzalishia mafuta ni mbegu ya karanga, tunaita peanut oil. Mara nyingi mafuta ya karanga yameanza kutumika mnamo mwaka 1836 na ndio ilishika kasi sana duniani. Mafuta haya ni mazuri sana kwani yana mafuta aina ya mono unsaturated fat ambayo hayagandi, lakini pia ina uwezo wa kusafisha mwili vizuri sana. Mara nyingi mafuta haya hubeba au ina vitamini E kwa kiasi kikubwa sana. Vitamini E kazi yake kubwa katika mwili wa binadamu inayafanya stimulation kwenye tezi ya pituitary na hypothalamus ambayo hupatikana kichwani, na hivyo basi kuwezesha homoni aina ya testosterone ambayo inapatikana kwa kina baba kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo unapotumia hata karanga mbichi, hata ukiachana mafuta yake, basi utapata vitamini E kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia inaimarisha ubongo kwa kiasi kikubwa sana. Na mafuta ya karanga pia ina phytosterols kama lignans na zingine nyingi ambazo huwa kama tiba katika mwili wa binadamu, lakini pia ina faida kubwa sana kwenye upande wa moyo. Mbegu aina ya pili ambayo hutuzalishia mafuta ya kupikia ni mbegu ya kanola. Mbegu ya kanola imeanza kutumika mnamo mwaka 1979 na mafuta haya yanatakiwa yatumike katika ubichi wake, aidha kwa njia ya saladi au kachumbari. Unaweza ukayatumia kwa njia hiyo. Faida ya mbegu ya kanola ni kwamba ni sawa na mafuta ya olive oil, yaani zinataka kufanana sana na pia zinakuwa na virutubisho vile vile, ingawa mafuta ya kanola kuyapata ni kazi sana katika mazingira yetu ya kila siku. Imebeba kiwango kidogo sana cha saturated fatty acid, ni mafuta ambayo yanaganda. Kwa hiyo yenyewe ni mono unsaturated fatty acid kwa kiasi kikubwa, mafuta ambayo hayagandi. Lakini pia ni tajiri wa linoleic acid, yaani sasa na omega ya 3 ambayo mara nyingi pia tunaipata kwenye mafuta ya samaki. Kwa hiyo unapotumia pia mafuta ya samaki ni sasa na kwamba unatumia mafuta ya kanola, lakini pia ni sasa na kwamba unatumia mafuta ya olive oil. Mafuta ya kanola inafuata mfumo wa long chain fatty acid sana. Lakini pia mafuta ya kanola haina ladha, ni tofauti na olive oil. Olive oil ina ladha. Na mbegu namba 3 ni mbegu ambayo inaitwa safflower, inaita alizeti miiba kwa Kiswahili. Mara nyingi mafuta haya yameanza kutumika mnamo mwaka 1660. Hii ni aina ya alizeti. Kuna alizeti inayoitwa alizeti miiba na nafikiri unaiona hapo kwenye video. Ina phytosterols, yani ina virutubisho vingi sana. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kurekebisha mfumo wa tezi dume, matatizo ya prostate gland kwa kina baba na kukaa vizuri zaidi. Inaimarisha mfumo wa uzazi wa kina baba pamoja na wakina mama. Ingawa mafuta ya safflower kuyapata inaweza kuwa ni kazi kubwa sana sana. Lakini pia inapambana na lehemu, yani cholesterol katika mwili wa binadamu, na pia huimarisha mifupa na kujenga mifupa vizuri zaidi. Na mbegu namba 4 ambayo inatuzalishia mafuta ya kupikia ni mafuta yanayotokana na mbegu ya nazi, tunaita coconut oils. Mara nyingi mafuta haya yameanza kutumika mnamo mwaka 1516. Mafuta ya nazi ni mazuri sana. Kati ya mafuta ambayo ni mazuri, pia mafuta ya nazi ni namba 1. Mara nyingi mafuta hupatikana kwenye kopra au nguta tunaita kwa Kiswahili, ambayo tunayasaga ndipo tunayakamua tunapata mafuta, aidha kwa kuchoma au kwa kupitia mashineni au viwandani. Mara nyingi ni nzuri sana kwa kukaangia kwa sababu mafuta ya nazi ni mazito na mara nyingi yanastahimili joto kali, tofauti na mafuta ya mbegu zingine kama alizeti na pamba. Lakini pia mafuta ya nazi huchukua muda mfupi sana katika kumeng'enywa kwake katika tumbo la binadamu. Kwa hiyo mafuta ya nazi ni mazuri.
Utibu kongosho na magonjwa katika utumbo mdogo, small intestine, kwa kiasi. Ubongo hufurahia zaidi unapotumia mafuta ya nazi. Mbegu namba 5 ambayo inatuzalishia mafuta duniani ni mbegu ya palm. Kwa Kiswahili tunaita ni mafuta ya mitende. Mara nyingi mafuta ya mitende hutuzalishia beta carotenes ambayo ikishafika mwilini hubadilika na kuwa vitamini A au provitamin A ambayo inaenda kusaidia seli za macho kuweza kuona vizuri. Lakini pia mafuta ya mitende inaweza ikaongeza lehemu katika mwili wa binadamu, yani cholesterol kwa kiasi kikubwa. Hivyo tunashauriwa tusipendelee sana kutumia mafuta ya mitende kwa kiasi kikubwa. Ni mbegu ya soya, soya lishe. Soya lishe inaweza ikatuzalishia mafuta ambayo pia ni maarufu sana kwa kupikia duniani. Mara nyingi tunasema mafuta ya soya imeanza kushika kasi zaidi mnamo mwaka 1679. Na mafuta ya soya pia mara nyingi imekuwa ikitumika katika matumizi ya bakery products pamoja na kuhifadhia cakes. Lakini pia mafuta ya soya tunaweza tukayabadilisha na kuwa katika mfumo wa manjarain. Usipendelee sana kutumia mafuta ya soya. Mafuta ya soya hufanana sana na mafuta ya canola na pia ni tajiri wa linoleic acid na pia omega ya 6 ambayo tunaita polyunsaturated fatty acid kama vile mafuta ya samaki. Lakini inaweza ikaongeza lehemu kwa kiasi kikubwa sana katika mwili wa binadamu pamoja na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo mafuta ya soya sio mazuri sana kwa matumizi. Na mbegu namba 7 ni mbegu inayojulikana kwa jina la popi, yani mafuta ya mpopi. Imeanza kutumika mnamo karne ya 12, ni zamani sana. Mara nyingi mafuta ya mbegu ya popi mara nyingi hayasafishwi ndipo yatumike, yanatumika katika ubichi wake, tunaita raw, katika mfumo wa ubichi. Unaweza ukatumia katika saladi yako au kachumbali. Lakini ina mafuta aina ya linoleic acid nyingi sana, hivyo huweza kuondoa lehemu, ingawa kuyapata inaweza kuwa ni kazi kubwa sana katika mazingira yetu. Mafuta yake ni mazuri sana kwa matumizi. Na mbegu namba 8 ni mbegu inayotokana na pamba, tunaita mafuta ya pamba, cotton seed oil. Imeanza kutumika katika karne ya 14. Na mafuta ya pamba tunasema kwamba sio nzuri sana kwa matumizi kama watu tunavyofikiria. Mafuta ya pamba pamoja na kwamba ya gandi, lakini yana kiwango kikubwa sana cha omega ya 6 na mafuta aina polyunsaturated. Mafuta ya pamba hubeba sumu ambayo inaitwa gossypol ambayo sio nzuri sana kwa afya ya moyo. Na tunasema kwamba mafuta ya pamba lazima isafishwe ndipo iweze kutumika. Na inaposafishwa inakuwa inapoteza virutubisho na rangi yake hubadilika pamoja na ladha pia hupotea au badilika kidogo. Na tunasema kwamba mafuta ya pamba endapo ikitumika vizuri kabisa, inaweza ikawa na faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Inatakiwa itumike kwa kiasi kidogo sana. Tunasema kwamba vijiko vikubwa viwili vya mafuta ya pamba ambao ni kama gramu 30 ni sawasawa na gramu 10 ya nyama. Uzito wake ule inaweza kaleta matatizo fulani kwenye system ya moyo. Kwa hiyo tutumie mafuta ya pamba kwa kiasi kidogo sana. Mara nyingi tumekuwa tukishauri watu kwamba mafuta ya pamba nitakuwa at least tutumie vijiko vikubwa viwili hadi vitatu, haijalishi una mboga kiasi gani.